Wanaume tumeumbwa. Mke wangu Bimu huyo. Yaani wakati na kuoa mke wangu akili yangu ina sense. Pata chombo ya fundi. Yaani najivunia mke wangu kuona chombo kama wewe.
Haya, wapi tena asubuhi asubuhi, maana huo mtoko sio wa kawaida. Wapi?
Ipo nenda kwa jirani tu hapo kupiga piga story. Sawa eh? Mke wangu ngoja. Ngoja nikuchumu mke wangu. Mke wangu. Nakuja mke wangu.
Nenda, safari njema.
Sawa eh?
Safari njema, nenda. Wasalimie.
Sherehe mke wangu.
Nishakuzoea, salimie. Yaani mwanaume mimi ananichosha. Yaani asubuhi asubuhi majumbani kwa watu. Mimi mbona sioni watu wakija hapa jamani? Ah. Nenda kazi zangu, natajijua mwenyewe.
Kama nikupendwa raha. Raha. Nikupendwa.
Baby huyo.
Yaani sasa baby nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Yaani haya majina ya kina Hadija sijui na nini.
Kwani?
Yaani huko ulikotoka bwana kuna mtu amenichanganya.
Nani huyo?
Vijana wangu tu wa fulani fulani bwana katika kazi zangu huko. Nikasema hapo kwanza kabla ya yote naenda kwanza kwa mke wangu Hadija. Najua nikifika hapa hasira zimeisha.
Wala hata hujakosea. Karibu kipenzi changu.
Sasa naona uko busy busy.
Ila sio sana, kidogo tu.
Aha, kwa nini nakusubiri?
Karibu kae hapa tupige stori moja mbili tatu.
Ngoja mimi kisado mke wangu nikalie. Yaani mke wangu bwana.
Mm.
Ai. Mungu bwana mke wangu. Sasa unajua mke wangu ni kwako.
Ndio ninapokupendea.
Yaani mie. Yaani mke wangu mimi nikija kwako, yaani na enjoy. Sio? Yaani na enjoy na kuwa moyo wangu burudani.
Kweli eh?
Nikisema kama ni burudani mke wangu, naweza nikurudishe. Mwana mambo.
Hapo ndo ninapokupenda mpenzi wangu. Au nikupe mate uhesabie?
Ah, usichoke mke wangu, wewe zuia. Na kupiga na kumi la kwanza.
Wacha we.
Na kupiga na kumi la pili.
Ah, jamani kupendwa raha mwenzenu.
Piga na kumi la tatu.
Nipe.
Ah. Sasa hii ndio nataka nipe vijana pale wamewapa kazi.
Wewe na hebu nipe.
Wale pale nimewapa kazi. Unajua katika kazi zangu. Sasa nimwambia nitawaletea advance. Sasa mke wangu nitakuwa pale vijana advance.
Sasa ukuja kunionyesha ili iweje jamani?
Sasa ndio sema mbili hizi.
Leta zote.
Hii advance pale mke wangu, wewe unajua sijaenda kazini kabisa. Kwa hiyo hii inaenda kuwapa vijana wale kama advance. Sawa.
Sawa mpenzi wangu. Asante.
Kwa hiyo sasa ngoja nikakusubiri ndani hapa.
Sawa, hamna.
Utakapomaliza utanikuta.
Sawa.
Uzima tena wewe tena. Ah.
Yaani hizi mbegu muda wote hata sijakauka. Ila leo jua hata halijatoka sana ndo maana. Si mtihani unazipandaje sasa hivi hazijakauka.
Achukucha. Achukucha, achukucha. Uyu uyu uyu. Achukucha, achukucha. Ah, mke wangu mwenyewe. Ah. Mama huyo. Vipi bwana, basi sasa hizi?
Salama za huko tokapo.
Ah, mke wangu uto wako bwana safi. Leo nimepiga hela. Ah, leo nimepiga hela.
Tuzione basi.
Eta watu. Piga tena mke wangu. Ah, kwanza kabla yote mke wangu, kuna nini hapa? Naona chamba chamba mimi si nini sasa hizi? Mboga gani mbegu gani hizi?
Hizi mbegu zangu mwangu nataka ndio nikapande hapo sasa, naona zini hata sijakauka, jua limenigomea kabisa.
Ah. Mke wangu naona eka eka. Ah, lakini sawa. Sasa kwani vipi mambo ya msosi hapa?
Sasa mambo ya msosi vipi mume wangu? Mimi nakusubiria wewe urudi tujue tunafanyaje.
Aha. Basi sawa mke wangu.
Haya basi ngoja nikaeke hizi mbegu ndani tena nifanye masuala ya msosi tena.
Haya mama. Mimi tunapunga punga kwanza hewa kidogo hapo.
Haya. Wewe tena. Haya.
Sasa yule mwanamke yule kanichanganya. Sasa akija kusema na mimba itakuwaje? Yule kitu kile mkatae mapema. Ni mke wangu yuko hapa hapa. Yule ako. Tena mke wangu pata mimba atakuwa ya kwake. Mimi si tena. Sitaki. Tena mke wangu. Sitaki matatizo. Mke wangu. Mke wangu.
Baba, taratibu wa mlango.
Wewe umetoka umeniacha ndani. Afu uko nje uko busy na simu, ulikuwa unafanya kwenye simu.
Mume wangu nilikuwa TikTok tu jamani.
Hii jioni mke wangu lazima, afu unajua mlango unacheza kuna mbu bwana. Jioni jua lishazama ile lazima nani? Nakufuru acha mlangoni. Mimi bwana mke wangu.
Baba, safari ya wapi tena hiyo?
Mke wangu, wewe unajua hizo shughuli zangu. Sasa hivi jioni muda wa kala na wazee wenzangu tubadilisha mawazo mawili matatu. Nipo zangu kwenye kijiwe cha kahawa pale kwa mzee Lumuli pale.
Sawa ndio mume wangu, lakini kuna jambo nataka tuongee kwanza.
Jambo gani mke wangu tena umeanza? Unajua kitu kimoja mke wangu. Yaani mimi ninavyoona hapa, nisipokutana na mzee Lumuli sina amani. Na ukiangalia upande kuna mzee Lumuli, upande kuna mzee Muhawi. Tukikaa katikati hapa, alete habari. Wewe ni kaya au?
Mume wangu kaa tuongee.
Jambo zito hilo. Inaonekana liko serious hili.
Ndio mume wangu, au tukaongelee ndani?
Andani kwa nini mke wangu tuko kwetu tunamuogopa nani?
Basi kaa tuongee.
Yaani bana mke wangu bana mzee Lumuli.
Hebu mume wangu anza subiri. Mimi nimekustopisha kwenda safari yako na jambo la maana nataka niongee na wewe. Sasa wewe mzee Umuri, si mzee Umuri anatokea wapi?
Lumuli.
Sawa, mimi na jambo la maana nisikilize kwanza.
Sawa.
Mume wangu mimi nimekuita hapa nina jambo nataka nikwambie. Maana siku mbili hizi nilikuwa sijielewi elewi. Nimetoka nimeenda duka la madawa, nimenunua kipimo, nimepima. Mume wangu mimi nina mimba.
Auwe. Mke wangu una mimba?
Ndio hivyo mume wangu nina mimba.
Jamani. Yaani nikajua hapa kijijini nimeoa gunia. Kumbe nimeoa mke mzuri. Mke wangu nakupenda. Jamani. Mume wangu huyo. Nuru. Mke wangu nakupenda. Sasa mke wangu, kwa taarifa hiyo ulionipa, leo nitakuandalia zawadi. Yaani natoka nenda kwa mzee Lumuli pale mara moja. Nikirudi kuna haya, nikupige zawadi au nikupige na chips kuku.
Aya, nenda nawe itamla huyo mzee Umuri, si Umuri.
Lumuli. Yaani hapa ninavyoenda chips kuku. Safi. Kapiga chips kuku mke wangu, sawa?
Haya, salimia kina mzee Umuri.
Mke wangu Hadija.
Rebeka mume wangu.
Upo eh?
Nipo pita.
Mke wangu. Yaani mke wangu sauti yako naita ikanichoma. Nikasema hapa nikajua haupo mke wangu.
Taenda wapi nipo?
Mke wangu unapenda movie?
Sasa nitafanya nini kingine jamani? Napoteza pesa muda hapa. Nisikai mpweke.
Ya kweli mke wangu. Leo zangu kwa mzee Lumuli hapo nikasema ngoja zangu kwa mke wangu Hadija nikapiga mbili tatu.
Imekuwa ni vizuri maana pia kuna habari njema.
Habari njema.
Ndiyo habari njema.
Haya, lete kashda.
Mimi hapa hii siku mbili tatu nilikuwa najisikia ovyo ovyo. Mara kichwa kinaniuma, nachoka, kichefuchefu. Nikaona naenda hospitali.
Baada ya kupata vipimo, kagundulika mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Au Pagumu hapo.
Ndio. So gumu wake nini?
Hukumu wake nini?
Eh.
Haya, taratibu. Mimi tuna muda gani? Maswali na majibu. Tuna muda gani mimi na wewe?
Mwezi.
Tuna mwezi eh?
Ndio.
Kwa mwezi mmoja mimi tumekutana mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja napataje mimba?
Sasa kwani mimba inaingia mara ngapi?
Mara moja pale ndio okay sawa. Mara ngapi tunagombana wewe kuhusu mabwana zako kwenye simu? Ngoja kwanza nikukae vizuri. Nisikize kitu kimoja. Mara kibao unakuta kabisa kwenye simu yako, mara sio hani mbona jana hujaja? Vitu hivi. Hiyo mimba yako mtafute wa kumpa, sio mimi. Sio umeelewa vizuri?
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Wewe usiniambie kama hayo. Nisikize kitu kimoja sawa? Hiyo mimba yako hiyo utajua pa kuipeleka sawa? Mimi hiyo mimba sivyo?
Ah?
Unakuta message zao sio hani sio baby.
Hebu kaa hapa.
Ah.
Mimi siwezi kukubaliana na wewe. Hebu kaa hapo tuongee vizuri. Jamani.
Msema mimba siku Ah, niache.
Sasa mimba sio.
Wewe. Kamba na mimi. Chini.
Jamani. Sasa nafanyaje mimi? Sasa tumekutana mara moja na mimba inaingia mara moja. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mwanaume ndio huyo mimba kashaikataa. Mbona azilika mimi jamani?